Diwani wa wadi ya Wara Kasim Juma Hamis amepongeza juhudi zinazochukuliwa na vijana katika kuhakikisha wanajiendeleza kielimu na kuwataka kuongeza bidii wakitambua kuwa wao ndio muhimili wa kujenga taifa hapo baadaye. Diwani Kasim amesema hayo wakati akizungumza na wanafunzi wanaosoma shahada ya kwanza katika chuo cha mipango Dodoma waliofika katika wadi hiyo kwa ajili ya kazi zao za vitendo pamoja na kukutana na diwani huyo kubadilishana naye mawazo.
Shukrani sana ujio wenu na niahidi kwamba tutashirikiana, lakini kubwa nichukue fursa hii tena nimshukuru Rais wetu Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuendelea kuboresha taaluma ya elimu, kwa sababu nyinyi ni wana vyuo ambao sasa mko kwenye ngazi ya degree. Kiukweli hii ni elimu kubwa sana. Nategemea kwamba baada ya muda mfupi mtakuwa ni sehemu ya watu wa kutumikia nchi, ni sehemu ya kufanya kazi, ni sehemu ya kujenga nchi. Kwa hiyo sisi kama viongozi wenu tunawaombea kila laheri, musome vizuri na mjitahidi ili nyinyi ije iwe ni sababu na ni sehemu ya kuleta chachu ya maendeleo katika nchi yetu hii. Kama ulivyosema mnasoma chuo cha Dodoma. Dodoma haiko Zanzibar. Dodoma haiko Pemba. Dodoma iko Tanzania. Kwa hiyo hii ni ishara kwamba hii ni heshima ya Muungano. Hii ni heshima ya Muungano. Na laiti ingelikuwa si Muungano, basi nyinyi ingelikuwa musome Dodoma kwa visa. Mkate visa tayari, mwende kule kama mnakwenda Kenya au mnakwenda Somalia au Switzerland au Uingereza tayari au Ukraine, lakini leo ni wewe na nauli yako tu tayari. Kwa hiyo hii ndio baraka ya Muungano.
Kwa upande wao, wanafunzi hao wameipongeza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na diwani wa wadi ya Wara Kasim Juma Hamisi kwa kuwapa mashirikiano makubwa katika kukamilisha kazi zao hizo.
Alivyotangulia kusema kijana mwenzetu au mwanafunzi mwenzetu au kijana wetu kwamba ni wanafunzi tumetoka katika chuo cha mipango, tunakuja ku collect data especially katika socio-economic profile zilizopo katika wadi yako ya Wara. Sasa katika zoezi hili, pasi na ushirikiano wako, pasi na msaada wako, pasi na mapenzi yako na malezi yako, basi kazi hii itatuia vigumu mno, kwani kuna changamoto nyingi sana ambazo.
Diwani wa kata hiyo au ya nani kata ya Wara ni kwamba ni yeye ambaye kuwa ana data zote, mipaka yote na ni msimamizi wa masheha pia. Kwa hiyo tunaomba mashirikiano yako katika hili.
Inathibitisha ile adhma ya serikali kwamba ipate viongozi ambao watakuwa ni watendaji na result yake kutoa matokeo ambayo ni chanya na mabadiliko katika sehemu tofauti tofauti ndani ya taifa hili la Tanzania. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana na huu ni mwanzo. Kwa hiyo tunakushukuru na tutaendelea kukushukuru kila tunapoenda katika hatua ya hii kazi yetu. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana na pia tunaishukuru Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar pamoja na serikali ya Tanzania kwa ujumla ambayo ni muungano.
Hili ni Jicho Letu TV, mimi ni Ishaka Mohamed.